Ili watu wajue matumizi sahihi tuna maana gani, sheria zetu zikoje, zinasema nini. Mwingine anafanya hajui. Taarifa ya uzushi yeye kaipokea, yeye anaiforward. Au pale anaenda na yeye anaongezea maelezo yake mengine katika zile taarifa ambazo sio sahihi. Lakini mwingine kuzusha tu taarifa za ovyo. Na sasa hivi kumezuka tabia kwa baadhi ya vijana, wanajua kwamba sasa hivi kupitia hii mitandao ya jamii unaweza kupata malipo. Sasa anatengeneza taarifa zisizo za kweli au taarifa za uzushi ili aongeze watu ambao wanafuatilia akaunti yake, ili ile post yake ikionekana kwa wingi naye alipo. Yeye ameamua tu kwamba leo mimi namtengeneza mtu fulani, anatengeneza taarifa za uzushi na kila siku anakuja na taarifa za uzushi ili anaongezeka idadi, na kuna watu wanapenda kuyafuatilia haya mambo na yeye anajua. Kwa hiyo kuna mambo na sisi tumeendelea kuyafanya. Moja, kwa mfano kupitia TCRA sasa hivi tulikuwa tumesimamisha zoezi la usajili wa hizo online TVs, tumesimamisha ili kuhakikisha kwamba sasa tunapitia mchakato upya. Tumezisajili nyingi zaidi ya 500, lakini ukiangalia nyingine, ndugu zangu, ukionyesha hizo content zake, mahojiano wanayofanya, picha wanazozionyesha mle, ni vitu vya ajabu sana. Tukasema hapana, ngoja tusimame kwanza, tuangalie, tuweke utaratibu jinsi gani, nani anasimamia. Tunatambua kwamba kuna online nyingine TV zina malengo vizuri, tunapata habari na nini, lakini lazima tuhakikishe sasa tunazisimamia. Tunaendelea kutoa elimu kwa jamii kwa kuhusiana na masuala hayo, na TCRA tumeshawapa maelekezo kusimamia hilo. Lakini tunaendelea kuchukua hatua, kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Nadhani ndani ya wiki mbili tatu na tutaanza kutoa taarifa sasa kina nani tumewakamata na kuwachukulia hatua ambao wanasambaza taarifa za uongo, za uzushi, matusi na kila kitu. Sisi kama serikali, na hii nataka niiweke vizuri, hatuko hapa kuzuia uhuru wa mtu kujieleza. Hatuko hivi. Lakini niwaombe sana Watanzania, pale unapokuwa unatoa taarifa yoyote, unaposambaza taarifa, kuwa na uhakika wanachokisema. Mengine ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao hayapendezi. Kama huna uhakika usiseme, pata taarifa iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo na sisi katika hili kwa kweli tumeamua tuchukue hatua na tutaendelea kuchukua hatua. Hivi mengine sitaki kuyasema kwa sababu ni ya operation, lakini niseme tu kwamba tunaendelea kuchukua hatua, lakini pamoja na hilo tunaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na matumizi ya mtandao. Kwa kweli katika eneo ambalo sasa hivi tunataka tujikite sana, tumeona kwamba katika uhalifu mwingine unapungua, ujambazi, unyang'anyi na vitu vingine vinapungua, lakini sasa hivi eneo ambalo tusipokaa vizuri kama taifa na tukalisimamia vizuri, uhalifu wa mtandao utakwenda kutusumbua sana huko mbele ya safari. Watu wanaibiwa hela kwenye mitandao, watu wanasambaza taarifa za uzushi, watu wanafanya taarifa za upotoshaji. Tumesema sasa kama serikali hili nalo tutaliwekea msisitizo na tutatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunalidhibiti, lakini tumesema tunaanza na elimu, lakini wale wachache ambao tutakaowabaini nao tutawachukulia hatua.